Leo kuna mmoja ameulizwa baada ya kuonekana amepaka majivu usoni, akaulizwa leo kuna nini? Akasema leo ni KWARESMA. Akaulizwa KWARESMA mmeadhimisha nini huko kanisani? Akamwambia nimesikia anasema tumeadhimisha kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Na akaulizwa hayo majivu mliopakwa yametoka wapi? Akajibu majivu tuliyopakwa tumeambiwa, nadhani sio kwamba ameambiwa, jibu lake anasema nadhani yametoka Roma. KWARESMA ni nini na kwa nini tunapakwa majivu leo? Wapendwa, leo tunakianza kipindi cha KWARESMA, kipindi cha siku 40 za toba, kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma kiroho na kimwili. Ni kipindi kinachotualika kumwilisha ndani mwetu utamaduni wa upendo kwa kufunga na kutenda matendo ya huruma. Ni kipindi cha toba na kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na kanisa, kujipatanisha na ndugu katika familia, kujipatanisha na marafiki, zaidi sana kujipatanisha mtu na nafsi yake. Tunakianza kipindi hiki siku ya Jumatano ya Majivu, Jumatano ya Majivu, kwa kupakwa majivu katika paji la uso. Jina hili Jumatano ya Majivu lilianza kutumika rasmi mwaka 1800, mwaka 1099, hiyo ni karne ya 11, na Papa Urbano wa Pili. Mwanzoni iliitwa mwanzo wa mfungo, lakini maadhimisho haya yalikuwepo hata kabla ya huo mwaka, kwa sababu mwaka 600 wakati wa kipindi cha Papa Gregory Mkuu, maadhimisho haya tayari yalikuwa yashaanza kuadhimishwa kwa watu kupakwa majivu. Miaka 800 waliwapaka watu majivu wale waliokuwa wahalifu wa dhambi, waliokubuu na waliojulikana. Pale walipokubali kubadilika, kuacha njia yao ya uovu, walipakwa majivu usoni. Wale tu ambao walikubali kubadilika na wale tu ambao walifahamika kwamba ni wadhambi sugu, kama vile makahaba, wahasi, na wengine wa namna hiyo. Hao ndio waliopakwa majivu. Lakini baada ya miaka hiyo baada ya kufika karne ya 11 ndo kanisa likaona hapana, baada ya kungamua kwamba sio hao tu wanaoonekana kwamba ndio wadhambi, au waliokubutu makahaba, waasi kwamba ndio wadhambi tu, sote mbele ya Mungu ni wadhambi, na hivi tunapaswa kupaka majivu kama ishara ya kukubali dhambi zetu, kama ishara ya kufanya toba. Kwa nini majivu yanatumika siku ya Jumatano? Kwanza, majivu yanatoka wapi? Majivu tunayopakwa siku hii ya leo sio kwamba yametoka Roma kama kijana alivyojibu, bali ni majivu ya matawi ya mitende ambayo tuyatumia Jumapili ya matawi ya mwaka uliopita, na hivi yamekusanywa na kuchomwa tukapata majivu hayo ambayo yamebarikiwa, na ndiyo hayo tutakayopakwa. Kwa nini kupakwa majivu? Majivu ni alama au ishara tu ya nje inayoashiria toba ya ndani ya mioyo yetu, kama ilivyo rangi ya kijivu ambayo ni rangi ya toba, ni rangi ya matumaini. Kupakwa majivu ni ishara ya toba yetu ya ndani ya nafsi zetu tunayoifanya, ambayo inatutakasa na kutusafisha na uovu wote. Kwa majivu yanayotumika kusafisha, tunatambua kwamba kina mama, nadhani kina mama wa zamani wanajua, kabla ya ujio wa stiliwaya tulikuwa tunatumia majivu kwa ajili ya kusafishia sufuria. Vivyo hivyo, hiyo ishara ya kusafisha, ndivyo ambavyo majivu yanaonyesha ishara kwamba sisi tunasafishwa dhambi zetu kwa kufanya toba. Kumbe tunapopakwa majivu ni kukubali kwetu kuwa tu wachafu, tu wa dhambi, tunahitaji kusafishwa. Hiyo ni ishara ambayo tunaionyesha kwa nje kwamba sisi ni wa dhambi, tunahitaji kutakaswa. Ukiangalia, ukipita katika mitandao ya kijamii, watu wanajiposti wakiwa wamepakwa majivu usoni.
Wanaonesha wazi kwamba sisi ni wadhambi. Wale wote waliojiposti wanadhihirisha kwamba wao ni wadhambi, wanaotangazia umma kwamba wao ni wadhambi, na kweli ndivyo ilivyo, sote ni wadhambi. Aliyejiposti na ambaye hajajiposti, wote ni wadhambi. Kwa kupakwa majivu tunakubali kwamba sote ni wadhambi na hivi tunahitaji kutakaswa, na ndivyo maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani mwetu. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya 8 hadi 20. Ndugu zangu, tunapojipaka majivu kwa kuonesha kwamba na kukubali kwamba sisi ni wadhambi, hatuishii kukubali tu kwamba sisi ni wadhambi, hatuishii kusema basi sisi ni wadhambi kwa kujipaka majivu hayo ambayo ni ishara ya nje. Tukiishia hapo basi tutabaki kujitangaza kwamba ni wadhambi, lakini hatupigi hatua yoyote pale mbele. Tusiishiwe kupakwa majivu. Majivu ni ishara ya kukubali kwamba sisi ni wadhambi, lakini tunahitaji kupiga hatua mbele kutoka kwenye kupakwa majivu, kutoka kwenye kukubali dhambi zetu, kama ambavyo tunaalikwa kufanya katika kupokea sakramenti ya kitubio. Hatua ya kwanza ikiwa ni kuchunguza dhambi, kutafuta dhambi ulizozitenda. Hatua ya pili ikiwa ni kutubu, kufanya majuto na kuona kwamba nimetenda dhambi, na unaona uchungu kwa dhambi ulizozitenda. Na hatua ya tatu ni kukusudia kuacha dhambi. Hatua ya nne ni kwenda kwa padre kuungama dhambi, na hatua ya sita ni kutimiza, hatua ya tano kutimiza malipizi, na hatua ya sita ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tunapojipaka majivu na kukiri kwamba sisi ni wadhambi, tusiishie hapo. Tunaalikwa kwenda hatua moja mbele, kwenda kujuta dhambi zetu, na baada ya kuwa tumejuta dhambi, tumeona uchungu kwa dhambi tulizozitenda, twende kuungama, twende kuungama. Ndiyo mwaliko tunaopata katika kipindi hiki cha Kwaresma, kufanya toba, toba ya kweli. Ndugu zangu, majivu ni mbolea, majivu ni mbolea. Wale wanaofahamu vizuri mambo ya mbolea wanajua mambo yanayopatikana, virutubisho vinavyopatikana, madini yanayopatikana katika mbolea. Ukifuatilia utakuta kwamba zile wanaita ratios, uwiano wa madini yanayopatikana katika mbolea, kuna ile NPK, nitrojeni, phosphorus na potassium. Utagundua kwenye majivu hakuna nitrojeni, lakini phosphorus na potassium zipo kwa 1 na 3. Ni mbolea ambayo inasaidia kukuza mimea, ni mbolea ambayo inaifanya mimea iweze kutoa matunda bora kwa kupata hivyo virutubisho vinavyopatikana katika majivu. Ndugu zangu, kwa kupakwa majivu tunafanya toba ya kweli ambayo inatusaidia kukua sisi na kuzaa matunda mengi ya kiroho. Majivu haya yanapakwa kwenye paji la uso kama vile siku ya ubatizo tulipopakwa mafuta ya Krisma takatifu tukaondolewa dhambi asili na adhabu zake zote, kwa ishara ya msalaba, alama ya ushindi tuliyokombolewa nayo. Kumbe majivu yanatukumbusha kufanya toba, majivu yanatukumbusha kuungama dhambi tulizozitenda baada ya ubatizo wetu. Na ndiyo maana tumesikia katika somo la kwanza Nabii Yoeli anatualika akisema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Ni mwaliko tunaoupata katika Agano la Kale. Watu walipomkosea Mwenyezi Mungu na kukiri kwamba wametenda makosa, walijipaka majivu na kurarua nguo zao kuonesha kwamba wanajuta kwa yale waliyoyatenda. Lakini kwa bahati mbaya sana, si wote waliorarua nguo walikubali kuacha tabia zao mbaya, kuacha mwenendo wao mbaya. Wengine walirarua nguo kwa ishara ya nje, lakini ndani wakabaki na dhambi, wakabaki na ukahidi huo.
Nasi tunaalikwa leo tusirarue mavazi, bali turarue mioyo yetu, tujitazame kwa ndani makosa tuliyoyatenda, dhambi tulizozitenda, na hivi twende hatua moja mbele tukaziungame ili tuweze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki tunaalikwa kufanya toba. Wataalamu wa kufanya si wanahitaji, lakini wamejaribu kuelezea neno toba kwa urefu, si ndo kutoainisha. Anaeleza neno T ni kutathmini makosa na dhambi ulizozitenda. Neno O ni kuomba msamaha, na neno B ni badili mwenendo wako, na neno A ambatana na Yesu. Kwa tunapoalikwa kufanya toba, tunaalikwa kutathmini makosa tuliyoyatenda, lakini pia twende mbele tuombe msamaha, na baada ya kuwa tumeomba msamaha tukubali kubadili mwenendo wa maisha yetu, tuanze maisha mapya, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini baada ya kuwa tumekubali kuanza maisha mapya, tukubali kuandamana, kuambatana na Kristo mwenyewe ambaye yeye ameshinda dhambi, ameshinda mauti. Kwaresma ni kipindi cha kusafiri kiroho, ni kipindi cha kusafiri kiroho na Kristo Mwokozi wetu kupitia njia ya imani ambayo kwayo mwanadamu anashiriki kujenga ufalme wa Mungu, ufalme wa upendo, ufalme wa haki na amani. Kama ambavyo tunapata mwaliko kutoka katika ujumbe wa Kwaresma ambao mababa zetu maaskofu wametuandalia, ujumbe wa Kwaresma mwaka 2025 unaotualika kwa kusema simameni imara katika imani. Simameni imara katika imani. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 aya 13. Ni mwaliko tunaopewa, ni dira tunaopewa ya kusaidia kutembea katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa mwaka huu, kusimama imara katika imani. Mkristo mwenzangu, Kristo Mkatoliki, waijua imani yako? Waijua imani yako? Mkatoliki asiyejua imani yake ndiye yule ambaye haoni tatizo tangatanga katika madhehebu. Leo yuko pale, kesho kutwa yuko kule, akishindikana anaona ni sawa kurudi katika kanisa Katoliki. Huyo ni Mkristo Mkatoliki ambaye bado hajaijua imani yake. Mkristo Mkatoliki ni yule ambaye haoni shida kusema mimi naweza kusali leo kwa huyu, kesho nikasali kwa yule. Bado hajaijua imani yake, na hivyo hawezi kusimama imara katika imani hiyo ambayo haijui. Atasema Mungu yuko mahali popote, imani ni ile ile. Ingekuwa ile ile, basi tungekuwa na Biblia yenye vitabu vinavyofanana. Biblia yetu ina vitabu 72, kafuatilie kwa wengine vitabu vingapi? Mkristo Mkatoliki mwenzangu, unaijua imani yako? Ufupisho wa imani yetu upo katika sala yetu ya nasadiki, ambayo inaonyesha ni nini tunasadiki na ni kipi kinatofautisha na wengine. Ufupisho makini wa imani yetu. Wapendwa, Kwaresma hii tunahimizwa kusimama imara katika imani, kudhihirisha imani yetu kwa maneno na matendo yetu ya kila siku. Kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki, imani ya kweli inajidhihirisha katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza ni kuiungama, namna ya pili ni kuiadhimisha, na namna ya tatu ni kuishuhudia. Hizo ni namna kuu tatu ambazo imani yetu inabidi jidhihirishe. Mkristo Mkatoliki, ili kudhihirisha imani yako lazima kwanza uiungame, uiadhimishe, na tatu uishuhudie imani yako. Jinsi tunavyosali ndivyo tunavyoamini na ndivyo tunavyoishi. Imani tunaiungama kwa kukiri wazi kwa maneno yetu mbele ya wengine, ambavyo tumefanya katika kupokea sakramenti za ubatizo, sakramenti za kipaimara na sakramenti nyingine. Tunakiri kwanza imani yetu. Ni katika kukiri kwa midomo yetu hadharani kile tunachokiamini, ndipo tunaweza kujipambanua kati ya wengi na kudhihirisha utambulisho wetu. Lakini pia imani tunaiadhimisha, ni kadiri inavyoadhimishwa vyema ndivyo inaashiria jinsi ambavyo mtu anaamini. Lazima kushiriki vizuri maadhimisho ya kiliturujia.
Kushiriki maadhimisho ya kiliturujia kwa moyo wa uchaji na ibada, kushiriki kwa hali ya uhai, ndivyo naonyesha kwamba huyu mtu anaamini. Wanaimba wanakwaya na kuongoza katika kwaya, na Mkristo mwingine ambaye si mwanakwaya unashiriki kwa uhai. Wanaanzisha vitikio huku unaitikia kwa uhai. Hii inadhihirisha kwamba huyu kweli anaishi imani yake, anaiadhimisha imani yake. Imani tunaishuhudia. Mtakatifu Yakobo katika waraka wake kwa watu wote anatuhimiza akisema, imani bila matendo imekufa. Rejea waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya 14 hadi 26. Imani bila matendo imekufa. Matendo hunena zaidi kuliko maneno yanayotamkwa. Imani yetu iwe kama mwanga. Ndivyo maandiko matakatifu yanatualika kusema, imani yetu iwe kama nuru, iangaze kwa watu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 14. Yaani tuishuhudie imani yetu kwa maisha yetu ya kila siku, tuwe nuru kwa watu wengine, kuangaza walio gizani. Mkristo Mkatoliki unaalikwa kusimama imara katika imani yako. Hali halisi ya maisha yetu imetawaliwa na ubaridi wa imani, imetawaliwa na ubaridi wa imani, kutopendelea mambo ya kiroho kabisa, na watu tumekuwa na mtazamo kuwa maoni yetu binafsi ni muhimu zaidi kuliko yale tunayofundishwa na kanisa. Ni changamoto mojawapo katika kuishi imani yetu. Tuna changamoto ya imani za kishirikina na michanganyiko mingine. Imani za kishirikina. Mkristo Mkatoliki asubuhi kanisani, jioni kwa Kalimanzira. Imani za kishirikina, changamoto ambazo zinakumba imani yetu. Hali ya kujikinai au kujipongeza kwa mafanikio ya nje nje tu ni changamoto nyingine ambayo inatukumba kama Wakristo. Kujikinai wakati mwingine kujipongeza kwa mafanikio ya nje nje. Tumejenga kanisa zuri kubwa, tumejenga kanisa kubwa, kwaya yetu inaimba vizuri, ni mafanikio ya nje nje tu. Kama hatujaweza kusonga mbele na kudhihirisha imani yetu kwa maneno na matendo yetu, hayo ni mafanikio ya nje nje ambayo kwa kweli bado ni changamoto. Tunaalikwa kwenda mbele, hasa kuishi imani yetu kwa kupokea masakramenti. Ndio mwaliko tunaopewa katika kipindi cha Kwaresma, kuishi maisha ya sakramenti. Tusiishie kusema tumejenga tumejenga. Ni wazi ile jambo ni muhimu kabisa, inahitajika, lakini tusiishie hapo, twende mbele zaidi, maisha ya sakramenti. Ndivyo tunavyoalikwa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Changamoto nyingine ni kupenda injili ya mafanikio, injili ya mafanikio tukikwepa msalaba. Ukiambiwa unalala maskini unaamka tajiri, unaona sasa hii ndio injili ninayoipenda. Yule ambaye anakwambia tukafanye kazi kwa jasho baadaye tuje tuvune, huyo hutaki kumsikiliza. Kupenda injili ya mafanikio. Na ndio maana Wakatoliki wengi tumebaki tukitangatanga huku na huku tukitafuta miujiza. Wapendwa wa taifa la Mungu, tuziangalie hizo changamoto ambazo zinatukumba hasa katika kuishi imani yetu, imani ambayo tunafundishwa na kanisa, imani ambayo ni paji ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ujiulize, hii ni Kwaresma ya ngapi kwako tangu umepata ufahamu wa kutambua kwamba hiki ni kipindi cha Kwaresma, hii ni Noeli, hii ni Pasaka? Hii ni Kwaresma ya ngapi kwako? Wapendwa, tusianze kipindi hiki cha Kwaresma kwa mazoea. Tukiingia kipindi hiki kama vile ni cha kwanza na cha mwisho katika maisha yetu. Itumie kana kwamba hakuna tena Kwaresma nyingine. Kwa hakika hakuna hata mmoja wetu ambaye anahakika kuwa ataiona Kwaresma ya mwaka unaofuata. Na hivi tunaalikwa kuitumia kama Kwaresma ya mwisho. Tufanye toba, tujitakase, tubadilishe mwenendo wetu wa maisha, tuweze kutembea kadiri kanisa na Mungu anavyotaka. Kufanya toba ya kweli, kujipaka majivu kama ishara ya nje ya toba bila kwenda kufanya mabadiliko ya ndani, Ni sawa na mtu ambaye ameenda kuchaji simu lakini haina betri. Simu ya namna hiyo itaweka chochote? Kujipaka majivu kwa nje bila kufanya toba ya ndani ni sawa na mtu wa namna hiyo. Mtume Paulo anatualika na kutukumbusha kwamba kipindi cha Kwaresma ndiyo wakati uliokubalika, siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusisubiri wakati mwingine, tukitumia vema kipindi hiki, tukisali, tukifunga, kufanya matendo ya huruma, kuwasaidia wahitaji. Na ndivyo tunavyoalikwa katika somo la Injili. Kufunga kwetu kusiwe kwa kujionesha kwa nje kwamba tumefunga. Kufunga kwetu au kufanya matendo yetu ya huruma kusiwe kwa nje nje kwamba watu watuone kwamba sisi tunafanya matendo ya huruma. Wale wanaofanya hivyo wamekwisha pata thawabu yao, wamepata sifa kwa watu. Yule ambaye ametenda matendo ya huruma kwa kutaka kuonekana kwa watu amepata thawabu yao, watu wamemsifia, amepata thawabu yake tayari. Mwaliko kwetu sisi katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunapofanya mfungo wetu, tunapofanya matendo ya huruma, tusifanye kwa kujionesha. Mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kulia unatenda nini. Ufanye kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tumsifu Yesu Kristo.